Kwamba polisi baada ya kukamata watu pale kwenye ofisi ya kanda ya Nyasa walifunga milango ya ofisi na wakaondoka na funguo za chama, za ofisi ya chama. Na nikauliza jana kwamba hivi kama polisi wanakuja kukamata nyumbani kwako, wanachukua na funguo za nyumba yako, wanaondoka nazo? Na wakichukua funguo za nyumba yako, halafu inakuwaje? Kwa wale polisi waliwakamata viongozi na wanachama waliyekuwa kwenye ofisi ya kanda, wakachukua funguo za ofisi, wakafunga ofisi, viongozi wamepelekwa kusikojulikana, na polisi wakaendelea kulinda ile ofisi pale, wakawa wamejaa pale. Kwa kila aliyekuwa anakuja pale ofisini alikamatwa. Kila aliyekuwa anakuja pale alikamatwa. Lakini kinachotushangaza ni wao kuwa na ofisi, kuwa na funguo za ofisi ya chama. Kwa nini? Sasa jana wakamchukua katibu wa kanda ambaye alikuwa yuko kituo kikuu cha polisi Mbeya. Wakasema bwana, twende tukasachi ofisini kwenu. Okay, wakaenda. Anajua funguo nazo wao. Wamefika pale wakasema wenyewe hawana funguo. Nyie ndio mfunga ofisi jana na polisi wenu wako hapa wanalinda, funguo ziko wapi? Wakasema hawana nini? Funguo. Kwa kisingizio cha kwamba hawana funguo, wakalazimika kuvunja milango ya ofisi ili waingie kusachi. Sasa tunawaambia polisi, hiyo milango waende wakaitengeneze. Hiyo milango waende wakaitengeneze. Ukijua kulikoroga lazima ujue na kufanya nini? Na kulinywa. Huwezi ukalikoroga usilinywe. Hiyo milango waende wakatengeneze kwa sababu wamevunja wenyewe. Funguo kama wamepoteza, walikuwa nazo wao, wamepoteza wenyewe. Waende wakatengeneze hiyo milango. Na tulisema jana, chochote tukikuta hakimo ndani ya ofisi ni wao, kwa sababu ndio walikuwa na funguo na walikuwa wanalinda. Na chochote ambacho si halali tukikikuta ndani ya ofisi watakuwa ni wao wanawajibika, kwa sababu ndo waliyefunga ofisi na ndo walikuwa wanalinda ofisi. Sasa wakavunja milango ya ofisi, na walipovunja wakaingia wakachukua vitu vifuatavyo. Wakachukua simu 6 ambazo zilikutwa mle ndani. Maana walipokuwa wanakamata watu, watu wengine waliacha simu zao zikiwa zinachajiwa. Kwa wakachukua simu 6.